Asijisingizie ati ni vile amekosa kazi.
Kanisa limeongezea sauti yake kuhusiana na mjadala unaoendelea kuhusu gharama ya juu ya maisha. Viongozi wa kidini chini ya mwavuli wa Church Clergy Association of Kenya wakiongozwa na Kasisi Hudson Denda wanasema kuongezwa kwa ushuru kunazidi kuongeza mzigo mzito kwa Wakenya ambao tayari wanakumbana na hali ngumu ya maisha, wakitaka serikali kubuni njia mbadala za kupata pesa za kushughulikia mahitaji yake. Aidha, wamekosoa uamuzi wa mahakama ya juu kuhalalisha kuundwa kwa muungano wa mashoga kuwa ni ukiukaji wa maadili.
It has never happened this way. And anything that is touching on fuel is able to increase the prices of the common goods, increasing the cost of the power, increasing everything that will be able to affect the common man. In each and every nation, what is done mostly is that we know the price of oil has skyrocketed across the globe. But every nation is trying by all means to cushion the normal wananchi so that they can be able to get the locals by the government bringing in some money to be able to offset and make the reduction of the cost of fuel. So as the leader of the church, I want to take this opportunity to condemn this at the highest cost. The government have to do something. It is the responsibility of the government to take care of our people. The government must look for money to cushion the cost of the living and the cost of the fuel so that the people of Kenya can be able to continue with their lives. So we are asking the presidents of this nation and the leaders of this nation that this has to be looked into because our people are suffering.
Wakenya katika maeneo ya mashinani kaunti mbalimbali sasa wataweza kuhusika katika uundaji wa sera na uongozi kupitia mtandao.